Msumbiji imeweka rekodi mpya ya idadi ya vifo vya COVID-19 vya kila siku, ambapo sasa imeandikisha vifo 32 kati ya siku ya Jumanne na Jumatano. Wizara ya Afya Jumatano imetangaza wagonjwa wapya 1704, huku jumla ya maambukizi ikifikia 103,713. Mpaka sasa watu 1190 wamefariki dunia kutokana na virusi vya korona nchini humo. Maambukizo mengi yametokea katika mji mkuu wa Maputo. Kuongezeka kwa idadi hiyo kumetokea wakati serikali ikikiri kwamba sekta ya afya kuwa katika hali isiyo nzuri. Mji wa Maputo tayari umeanza kuishiwa na vitanda vya wagonjwa ili kuhudumia wagonjwa wa COVID-19. Wahamiaji 17 wamezama katika mwambao wa Tunisia wakati wakijaribu kuvuka bahari ya Mediterranean kwenda Ulaya kutokea Libya, kwa mujibu wa kundi la Hilali Nyekundu ya Tunisia. Kundi hilo la kutoa misaada ya kibinadamu limesema zaidi ya watu wengine 160 waliokolewa na walinzi wa pwani ya Tunisia. Imeelezwa kwamba boti yao iliondoka kutoka bandari ya Libya ya Zuwara ikiwa imebeba wahamiaji kutoka mataifa kadhaa. Wengi waliofariki dunia wanatokea katika mataifa ya Bangladesh na maeneo mengine. Zaidi ya wakulima 200 wameandamana Alhamisi karibu na bunge la India, ikiwa imefikia mwezi wa 8 sasa, wakiandamana kupinga sheria za kilimo wanazodai kuharibu maisha yao. Wakiwa wamevalia nguo zenye rangi nyeupe, kijani na machungwa, waliwasili katika basi lililokuwa likiongozwa na polisi kutoka katika barabara kuu nje ya New Delhi, ambapo maelfu ya wakulima wamekuwa wakiandamana toka mwezi Novemba kuelezea hasira zao dhidi ya sheria hiyo iliyopitishwa na bunge mwaka jana. Polisi wanaruhusu kuandamana kila siku mpaka Agosti 9 mpaka Jantar Mantar, eneo maalum mjini New Delhi kwa ajili ya maandamano karibu na bunge. Serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi inasema sheria za kilimo ni muhimu kukifanya kilimo kuwa cha kisasa, lakini wakulima wanasema sheria hizo zitawafanya wawe masikini na kutoa fursa kwa makampuni makubwa. Na Norway leo imeanza kumbukumbu ya miaka 10 ya tukio baya lililozusha wasiwasi wa amani kuwahi kutokea nchini humo. Tarehe 22 Julai 2011, Anders Breivik aliyekuwa na msimamo mkali kutoka mrengo wa kulia alitega bomu katika mji mkuu wa Oslo na kuua watu wanne kabla ya kuelekea katika kisiwa kidogo cha Utoya ambapo alishambulia na kuwafyatulia risasi watu 69, wengi wao wakiwa ni vijana wadogo ambao ni wanachama wa kitengo cha vijana cha chama cha Leba. Matukio ya kumbukumbu hiyo imefanyika kote nchini humo Alhamisi, ikijumuisha ibada katika kanisa kuu la Oslo ambayo ilimalizika kwa kengele za kanisa kupigwa kote Norway. Mkuu wa NATO ambaye wakati huo alikuwa waziri mkuu wakati wa mashambulizi, Jens Stoltenberg alitoa hotuba wakati wa ibada ambayo pia imehudhuriwa na walionusurika. Mfalme Harald na Malkia Sonja wa Norway, Waziri Mkuu Erna Solberg na kiongozi wa chama cha Leba Jonas Gahr pia walihudhuria.